Assalamu alaikum. Jina langu ni Asha Ali Faulkner. Mimi ni mkurugenzi wa lishe kwa zaidi ya miaka 25, nikifanya kazi na mamia ya wagonjwa nchini Marekani. Mimi nimezaliwa Zanzibar na nimezoea sana vyakula vyetu vya kisiwani. Nimesomea mambo ya chakula kusikana na maradhi ya kisukari, figo, moyo na kupunguza uzito. Mwaka 2019 nilitembelea hospitali ya Mnazi Mmoja, kliniki ya kisukari. Nilistaajabu na nilikuwa na huzuni nyingi nini nimeona. Wagonjwa wengi walikuwa kina mama, lakini zaidi walikuwa watoto. Wengi walikuwa vipofu na wengine wamekatwa viungo. Baada ya kuzungumza na baadhi ya wagonjwa kuhusu vyakula vyao wanavyokula, nimehisi kwamba labda hawajafahamu nini wale, kiasi gani wale, au vipimo namna gani. Kwa hivyo nikaamua nifanye hii blog ili nipate kusaidia watu kama hawa. Kwenye blog hii au kituo hichi tutazungumza juu ya ulaji ya usawa, upimaji wa vyakula na kiasi chakula na vipi kupika vichakula, wakati gani kula chakula, lakini muhimu zaidi mazoezi. Mazoezi, wakati gani tufanye, kiasi gani tufanye, au vipi tufanye. Naomba hii iwe nafasi nzuri kwa ndugu zangu ambapo tunaweza kusaidiana na kuinuana. Sasa hii ndo sahani yetu. Tutaigawa mara tatu. Tutapiga mstari hivi, kwa hivyo itakuwa nusu na nusu. Halafu hii nusu ya chini tutaifanya vipande viwili. Itakuwa hapa juu nusu, hapa robo na hapa robo. Mshanifahamu? Sasa hii katika sahani unapopakua chakula chako, hapa nilipofanya nusu hapa ndo utaweka mboga mboga, figili, mboga ya mchicha, lakini tutafahamishana vipi kuipika ile mboga? Mboga ya mchicha, kama vile nini, vitu vingine, vitu vingine ambavyo unaweza kula hivi vibichi vibichi, hujavipika. Umeshanifahamu? Na hii robo ya hapa iwe ndo kiasi cha kiteweo. Kiteweo chako kidogo tu kikweko hapa, kama unaweza kula kiteweo au kama unapenda kiteweo. Mimi sipendi sana kiteweo. Umeshanifahamu? Na robo hii ndo utakuwa wali. Wali, ndizi mbichi, muhogo, ugari, mkate, kipande cha chapati, chote kinaingia hapa. Sasa kitu gani kikubwa hapa? Ni zile mboga. Sasa nakumbuka nikwambie ni kama mboga ya mchicha inaweza kuingia hapa. Sisi Wazanzibari sana mboga ya mchicha tunakuwa tunaipika kwa nazi. Sijasema nazi mbaya, lakini pia nazi ina mafuta yake mwenyewe. Hasa ukiongezeshea yale mafuta katika nazi yanakuwa yahisabike katika kiteweo. Manake ile ndio ile fat, uzito. Kwa hivyo ukiipika kwa maji, ukaongeza nyanya, ukatia kitunguu, thomu na chumvi, pilipili manga, tayari mboga nzuri. Huna haja kuhesabu chochote, unaweza kula bakuli nzima usipate tabu. Lakini ukitia nazi ushabadili chakula sasa. Ile nazi imekuwa kama sawa sawa na uzito wa ule unaopata katika kiteweo.
Okay? Sasa tuzungumze kuhusu wali. Wali nimekwambia robo, ile nafasi ya sahani robo. Yaani wali ukishapikwa, sio mbichi, ukishapikwa kiasi ya kikombe cha chai. Kikombe cha chai. Najua siku hizi watu wanatumia yale mamagzi yale, lakini la, vile vikombe vyetu vya chai vya enzi na kisahani cha chai tulikuwa tukinyewe. Nitakuonesheni vipimo. Kwa hivyo kama hichi kikombe cha chai, hasa kipimo hichi itakuwa ndio kipimo cha wali ushapikwa, sio mchele mbichi. Wali ukishapikwa kiasi kama hichi kikombe unakijaza hivi, ile ndo kiasi cha kula wali, sio hii. Hii ni kama mug. No, hii kubwa. Kwa hivyo hii ikiwa mchele mbichi itakuwa nusu ya hichi kikombe ndio utafanyiwa mbichi. Okay? Sasa ile mboga kama umeipika bidun nazi, huna haja ya kupima, unakula unavyotaka, mara tatu mara nne kutwa unatafuna. Au ile mboga yetu figili, hakuna kitu kizuri kama figili. Unaweza kula figili hivi hivi, unaweza kuchukua tungule ukanyunyuzia kidichi tu kidigo, chumvi, pilipili manga, ukatafuna kutwa. Kiazi kile kinakuja kwenye figili kile kizuri pia unaweza kula. Lakini kitu ukipika ukaenda ukatia nazi ukakaanga makubaisa, mbatata za kukaanga, Vile zote zina vipimo vyake, kiasi gani unakula. Ugonjwa wa sukari ni kitu gani kwani? Kabla kujua kama una sukari, daktari wako anaweza kuambia kwamba namba zako za glucose ziko juu. Kwa hivyo hiyo ndo inaitwa kama ni pre-diabetes, kabla. Kwa hivyo wakati ule unaanza kujitayarisha, unataka kutizama vile vipimo vyako vya damu viko juu kushinda kawaida, viko juu kwa namna ngapi au kwa kiasi gani. Kwa hivyo dokta wako akikwambia kwa sukari yako iko juu, hiyo inaweza kuwa ni ishara kwamba uko katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari ambayo tunaita type 2, ile nambari ya pili. Sasa wewe ufanye nini? Utajiuliza kwanza, je, kwetu iko sukari? Kwetu yani upande wa mama, upande wa baba, shangazi, mjomba, hakuna mtu. Okay. Uzito, kama we mzito, yani una unene, itabidi upunguze uzito. Chakula, vipi unakula? Kiasi gani unakula? Hiyo ni muhimu kuanza kutizama sasa. Okay? Kwa hivyo kabla kurudi kwa daktari tena, utaanza kujitenga na mambo haya. Ushajua kwenu hakuna, katika familia hakuna mambo ya sukari, kwa hivyo ile ushaitoa, lakini wewe umejiona mwili wako ni mzito, kwa hivyo utaanza kufanya mazoezi. Hakuna mazoezi yoyote yalokuwa madogo, ile kwenda kwa miguu tu. Mimi kwetu Zanzibar Kisimajongoo, Kisimajongoo nilikuwa ninakwenda kwa miguu kutoka pale mpaka Forodhani na kwenda na kurudi, ile peke yake. Lakini najua mbali, sio kila mtu anaweza kufanya vile. Kwa hivyo Kisimajongoo mpaka Darajani, Darajani Kisimajongoo, hata kama unaweza kufanya wiki mara mbili au mara tatu, kwa sisi watu wazima inatosha. Lakini sio kutwa mtu anakaa juu ya sofa tu. Kila kitu ile ni riadha, kunyanyua miguu, kufanyika mikono, kufanya hivi kila wakati ukikaa juu ya sofa, ile peke yake ni mazoezi, inasaidia.
Ukikaa ukijikumbatia hivi ukajizungusha, hii ni mazoezi. Kunyanyuka kila wakati, kubadilisha TV, ile pia ni mazoezi. Haya, na wakati wa chakula pia ndo yale yale. Anza kupakua mboga katika sahani yako. Kula mboga mboga kwanza, kula figili, kula tungule, kula vitango, kula fruti. Ehe, halafu ndo tia wali na mchuzi. Unanifahamu? Hasa ile kidogo kidogo nakata. Mungu akikujalia, utapokwenda tena kwa daktari, labda nambari zitapungua. Kama hazijapungua, ndo itabidi tuendelee tena, tuzungumze chapter nyingine, nini tunafanya. Okay? Kwa hivyo lengo la leo, daktari akikwambia kwa sukari yako iko juu, jambo la kwanza, anza mazoezi. Jambo la pili, fanya ulaji bora. Jambo la tatu, punguza uzito. Na hiyo ndo mazoezi.
Swahili Villa. Swahili Villa in the building.